Siku ya Jumamosi tarehe 11 Februari mwaka 2023, wapenzi wa muziki kutoka barani Afrika na duniani kote walipokea taarifa mbaya sana ya tukio lililotokea siku iliyopita, yaani Ijumaa ya tarehe 10 Februari mwaka 2023, ya kwamba mwanamuziki wa kufokafoka kutoka Afrika ya Kusini anayefahamika kama AKA amefariki dunia baada ya shambulio la bunduki akitokea kupata chakula cha jioni na marafiki zake katika mgahawa wa Wish Florida ulioko jijini Durban, Afrika ya Kusini. Mara tu baada ya taarifa hii, mitandao ya kijamii iliwaka moto, kila mmoja akitaka kujua nini kilitokea na nini kinaendelea. Watazamaji wetu kadhaa wakiwemo Wiz Mali pamoja na Njoka Junior waliomba tutengeneze video kuhusu hili, lakini hatukuwa na haraka, kwani kwa uzoefu tulionao, mambo kama haya yanapotokea, matukio huanza kujifunua siku baada ya siku. Japo kesi hii bado inaendelea, lakini tumekusanya data za kutosha kuweza kukuletea video hii. Mtazamaji wangu, hii siyo video ya taarifa ya tukio, hii ni video ya kichunguzi yenye mkusanyiko wa taarifa za kila aina ambazo si rahisi kuzikuta katika video moja. Tutagusa kila eneo, kuanzia tukio lenyewe mpaka rafiki na mkwe wa AKA kuhusishwa na tukio hili. Naomba jambo moja tu toka kwako, like video hii, itanipa moyo na hamasa ya kufanya zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 2868 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki, watu wengi tulimfahamu mwanamuziki AKA baada ya kushirikiana na Diamond Platnumz, mwanamuziki kutoka Tanzania, katika wimbo wao unaoitwa Make Me Sing, na baadaye mwanamuziki Joh Makini kutoka Tanzania alishirikiana na AKA katika wimbo wa Don't Bother. Hivyo mwanamuziki huyu si mgeni ukanda huu. Hii siyo video ya historia ya maisha ya AKA. Hivyo kama unahitaji video ya maisha yake, tafadhali niambie kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi. Ni follow kisha nitumie maombi yako, lakini sitokuacha hivi hivi. Wacha nikupe historia kwa kifupi. Mwanamuziki huyu anaitwa Kiernan Forbes. Alizaliwa siku ya tarehe 28 Januari mwaka 1988. Alianza muziki akiwa katika kundi la muziki linaloitwa Entity akiwa na wenzie wawili, yani Vice Versa pamoja na Greyhound. Baadaye kundi lilipovunjika, AKA alienda kusoma sound engineering na baadaye akaja kuendeleza muziki wake hadi sasa. Sasa turudi kwenye mauaji. Kunapotokea tukio kama hili, watu na vyombo vya dola hutaka kujua nini hamasa ya mauaji hayo, yani motive of the killing. Kwani kwa mujibu wa mashuhuda au ushahidi wa tepu za video zilizorekodiwa na kamera za CCTV zilionyesha kuwa wauaji walikuwa wakimsubiri mwanamuziki huyo nje ya mgahawa wa Wish Florida. Sasa kujua sababu ya mauaji haya ni muhimu sana, kwani matukio ya mauaji ya watu maarufu nchini Afrika ya Kusini si jambo geni, lakini sababu huwa zinatofautiana kila mara. Wataalamu wa kuchunguza matukio ya mauaji wanaweza kuliweka tukio katika kundi la mauaji, yani assassination, au robbery, yani mauaji yaliyotokana na wizi, na tutajua aina ya mauaji kwa kuangalia matendo ya muuaji baada ya kufanya tukio. Mara nyingi katika assassination, wauaji huwa na lengo moja tu, kumtoa uhai mtu. Hata kama kuna watu wengi eneo la tukio, wauaji huonyesha jitihada za kumpata mhusika, lakini pia mara nyingi hawachukui kitu chochote. Lakini katika robbery, yaani unyang'anyi, wahalifu huonyesha jitihada kubwa katika kuchukua mali au kitu chochote cha thamani kuliko kufanya mauaji.
Lakini tukiangalia mauaji ya AKA, bila shaka haya yalikuwa ni mauaji yaliyolenga kutoa uhai tu, yani assassination. Ni kwamba wahalifu walifika hapo kwa nia moja tu, ambayo ni kumtoa uhai AKA. Na hili linathibitishwa na mamlaka za polisi za KwaZulu-Natal ambao walikiri kuwa hiyo ni assassination. Sasa hapa ndipo tukio linazidi kutanuka, kukiwa na swali moja tu: nani amemuua AKA? Ukiwa na haraka ya kufikiria, utajibu kwa kusema si wale wauaji walioonekana katika vipande vya video za CCTV. Inaweza kuwa kweli, lakini swali hili linalenga sana kujua kwa nini mtu huyu ameuawa, na kwa kuwa wahalifu hawajatajwa majina wala kuonekana vizuri sura zao katika vipande vya video vilivyowekwa mtandaoni, swali la nani kamuua AKA linaweza kujibiwa kwa kufanya utafiti. Nani anaweza kuwa na sababu ya kumuua mwanamuziki huyu, au mwanamuziki huyu ana tukio gani linaloweza kuwafanya watu wamchukie mpaka kumuua? Sasa hapa kuna mambo kadhaa ambayo yanadhaniwa. Naomba unielewe, nimetumia neno yanadhaniwa. Tuanze na la kwanza. Mwanzo kabisa wa tukio hili, watu walitoa lawama kwa kitendo cha mwanamuziki huyu kushare location za sehemu atakazokuwepo, na pia alishare katika ukurasa wake wa Instagram wakati yupo eneo la tukio. Hivyo wauaji walishajiandaa kikamilifu wakiwa na uhakika kuwa mwanamuziki huyo yupo eneo la tukio. Lakini baadaye zilitoka video za moja ya watu waliokuwa wakipata chakula pamoja zikionyesha kwa uwazi jina la mgahawa huo, na wengine wakadai kuwa mtu huyu aliyekuwa na rekodi alizumu kiasi kwamba hakuonyesha jina la mgahawa tu, bali pia alimwonyesha mtu aliyedaiwa kufanya mauaji hapo baadaye. Ilikuwa ni kama anawapa taarifa wauaji kuwa tupo eneo hili. Mambo yalianza kuharibika baada ya video za CCTV za tukio hilo kuvuja. Hapo ndipo watu wakamshutumu rafiki wa muda mrefu wa AKA aitwaye Don Design ya kwamba amehusika na mpango wa mauaji ya rafiki yake. Shutuma hizi zilikuja baada ya video za CCTV kumwonyesha Don Design akiwa na mienendo ya kutilia shaka wakati yupo nje ya mgahawa huo sekunde kadhaa kabla ya AKA kutoka nje. Lakini pia alionekana kufanya kitu kinachodaiwa kuwa ni maongezi na moja ya wauaji waliokuwa wakimsubiri AKA. Matukio haya yote yanamuweka Don Design kwenye kikaango. Inadaiwa kuwa Don Design na AKA wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, lakini mafanikio makubwa ya AKA yalimfanya Don Design asionekane sana. Hivyo mauaji hayo yanahusisha wivu. Hii ni nadharia ya kwanza. Nadharia ya pili inatisha zaidi. Naomba uweke akilini kuwa AKA amefia jijini Durban, ambao ni mji wa nyumbani kwa aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki huyo aliyeitwa Nele Tembe, ambaye alikufa mwaka 2021 kwa kuanguka kutoka ghorofa ya 10 katika hoteli waliokuwa wamefikia yeye na mpenzi wake AKA iliyoko huko jijini Cape Town, Afrika ya Kusini. Sasa watu wanadai kuwa baba wa binti huyo aliyekuwa mpenzi wa AKA anayeitwa Moses Tembe ndiye aliyehusika na mauaji ya AKA. Hapa pia tunakuwa na swali. Kwa nini baba wa binti aliyekufa zaidi ya mwaka mmoja nyuma ahusike na mauaji ya AKA? Ili kuelewa hili, naomba turudi mwaka 2021 katika mahusiano ya AKA na Nele Tembe. Mahusiano ya wawili hawa yalikuwa yakionekana supa kupitia mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa mahusiano ya watu wengi maarufu, lakini uhalisia haukuwa hivyo, kwani walikuwa na mahusiano mabaya na hatarishi ambayo wengi huyaita toxic relationship. Binti alikuwa na miaka 22 na mwanamuziki huyu alikuwa mwanzoni mwa miaka yake ya 30. Katika maisha yao ya mapenzi, hakuna aliyejua kuna jambo baya linaendelea kwao, kwani walionekana kuwa na furaha wakati wote, huku wakiweka picha na video zao mtandaoni zikiwaonyesha wakila maisha. Mambo yalibadilika siku ya tarehe 11 mwezi April mwaka 2021 wakati mwili wa binti huyo ulipokutwa chini akiwa amefariki baada ya kile kilichodaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya 10 katika hoteli iliyoko huko Cape Town, Afrika Kusini, ambapo mrembo huyo na AKA walikuwa wamefikia. Katika chumba hicho cha hoteli alikuwemo AKA na wahudumu wa hoteli walidai kusikia wawili hao wakijibizana, ni kama kulikuwa na ugomvi fulani. Hii ikafanya watu wahisi kuwa AKA alimsukuma mwanamke huyo kutoka ghorofani, jambo lililosababisha kifo chake. Baada ya tukio hilo, watu walianza kumshambulia AKA, huku video zilizodaiwa kupatikana kwenye simu ya marehemu, yani Nele, likionyesha tukio la mwanamuziki AKA kuvunja mlango wa chumba ambacho binti huyo alikuwa amejifungia, akidaiwa kumwogopa msanii huyo.
Hii ilifanya watu kuhisi kuwa AKA alikuwa akimtesa binti huyo, lakini pia anahusika na tukio la mwisho la binti huyo kujiua, kama sio yeye ndiye aliyemsukuma kutoka kwenye ghorofa hiyo. Jambo hili lilikuwa serious sana, japokuwa polisi hawakumtaja AKA kama mtuhumiwa. Baada ya kuona anazidiwa na shutuma, AKA aliamua kujibu na kutoa video zilizoonyesha mwanamke huyo akimfanyia vurugu, nyingine akiwa amevunja-vunja vitu katika nyumba ya mwanamuziki huyo. Na katika video hiyo, AKA alidai kuwa mwanamke huyo yuko under influence, yaani yuko chini ya kilevi fulani. Lakini pia akadai kuwa mwanamke huyo alijaribu kujiua kwa kujitupa kutoka gorofani. Hii ilionyesha kuwa mwanamke huyo alikuwa na tabia za kutaka kujiua kabla ya tukio lililochukua maisha yake. Katika moja ya mahojiano ambayo AKA alifanyiwa, alieleza kuwa amekuwa akihisi kuna jambo haliko sawa katika mchakato wote, kuanzia kwenye mazishi ya binti huyo, ambapo kupitia hotuba yake baba wa binti huyo alidai kuwa mwanawe hakujiua na wala hakuwa na dalili za mtu anayetaka kujiua. Lakini pia hawakumpa AKA nafasi ya kuzungumza katika mazishi hayo, licha ya kuwa wawili hao walikuwa wameshavishana pete ya uchumba. AKA hakuishi hapo, akatoa na meseji walizowahi kuwasiliana na baba wa binti huyo, ambapo zilionyesha AKA akimwelezea matukio hatarishi ya binti huyo, na baba wa binti huyo, yani Bwana David Tembe, alimwambia AKA kuwa binti yake ni mwigizaji mzuri, hivyo muda mwingine analeta drama tu. Pia AKA akasema kuwa yeye na baba wa binti huyo walikuwa wanajua kuwa binti huyo alikuwa na dalili za mtu anayetaka kujiua na alishawahi kujaribu kufanya hivyo, lakini anashangaa kwa nini baba huyu alikana kwenye hotuba yake na kusema kuwa binti yake hakuwa na dalili hizo na wala hakujiua mwenyewe, kauli iliyotafsiriwa kuwa anaamini AKA ndiye aliyemuua binti yake. Ni wazi kuwa familia hizi zilikuwa na hali fulani ya kinyongo cha ndani kwa ndani, kwani hata baada ya AKA kufa, baba wa mtoto huyu alikana taarifa za kuhusika kwake, akidai kuwa anawaonea huruma familia kina AKA, kwani AKA ni kama mtoto kwake na angependa kwenda kutoa pole yeye mwenyewe. Lakini katika taarifa aliyoitoa, alimalizia na kauli ambayo imeleta ukakasi kwa wengi, akisema kuwa kifo cha AKA kimewanyang'anya nafasi ya kumsafisha binti yao kutoka kwenye fununu kwamba alijiua. Watu wanaamini kuwa familia ya Tembe bado walikuwa na hasira na AKA, hivyo walisubiri ajisahau kwanza, alafu aende Durban ndipo walipize kisasi. Kwani inadaiwa kuwa mwaka 2021 baada ya binti huyo kufa, AKA aliwahi kupokea vitisho kwamba asikanyage Durban, lakini kosa alilofanya ni kukanyaga na kutoa location za maeneo atakayokuwepo. Mmoja kati ya watu aliandika katika mtandao wa Twitter akisema, Nele alikufa Cape Town ambako ni mji wa nyumbani wa AKA, na AKA ameuawa Durban ambapo ni mji wa nyumbani wa Nele. Je, unadhani imetokea kwa bahati mbaya? Mpaka sasa polisi wanadai wamewatambua watu wawili waliohusika, ila uchunguzi bado unaendelea. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 2868 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako.